Najisikia vizuri sana kuwa hapa na I can't wait to perform kwa kweli.
Usiniambie nini umetuandalia kwanza mwandae.
Mengi zaidi mtajionea nyewe wenyewe.
Okay. Kwa kuna vingi sana tuvitegemee.
Yeah, of course.
Sawa. For the first time Baba Levo anakuambia wewe ni moja kati ya watu ambao wataperform baada ya kufanya uzinduzi wa Seven Media. Kwako ilikuwaje? Kwa sababu Yammy tunamwona kama ni mtu fulani hivi mwenye aibu sana kuperform mbele za watu. I remember show yako ya kwanza niliona ulishindwa hata kujiachia vile ambavyo unajiachia kwenye video ambazo tunaziona sasa hivi. Ilikuwaje?
Ile ni show ya kwanza kwanza. Hakuna mtu anayeanza anajua.
Yeah, that true?
Lakini baada ya pale nilianza kupata experience na kila kitu kiko sawa kama umeangalia show zangu zilizopita.
Yes, that true?
Lakini pia baada ya kupata taarifa na mwaliko wa Baba Levo nilifurahi sana na nilimshukuru kwa kunialika kwa sababu ametambua uwepo wangu. Yeah.
Sawa sawa. Kwa maana wewe tunategemea vitu vikubwa sana huko ndani.
Of course.
Sawa. Yammy ni mpenzi wa comedy.
Yeah.
Ni comedian gani ambayo unavutiwa sana ukiona kasimama pale mbele anazungumza?
Wote.
Kwa nini wote? Kuna yule ambaye ni favorite?
Kwa sababu wote wananichekesha. Yeah, wananichekesha Ndaro, Leonardo, wote wananichekesha.
Nataka kwanza tuzungumzie hii outfit ya Yammy. Yammy anapendelea sana kuvaa nguo zinazoonyesha kitovu. Kama nakumbuka, mimi ni mpenzi sana wa kufuatilia comment za watu. Nilipita kule nikaona watu wanasema huyu binti ameanza kucharuka sasa hivi. Ukipokea comments ya mtu anasema umeanza kucharuka, wewe kwako unaionaje?
Hazinivunji moyo kwa sababu pia watu wanaonitia moyo ni wengi zaidi ya komenti mbaya.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sanaa na tunahitaji tufanye vitu vinavyotakiwa kufanywa kwenye sanaa.
Okay.
Nje wenzetu haya ni mambo ya kawaida. Kina Ayra Starr, kina Tyla, kuna wengine wanavaa zaidi ya hivi, kina Cardi B wanavaa mpaka nguo za ndani tu.
Yeah, that's okay.
Kwa hiyo mimi hakuna cha ajabu, sasa hivi nishazoea. Ya, kwa hiyo hainisumbui tena.
Kwa nini Yammy kaamua kuvaa nguo ambazo zinaonyesha kitovu nje? Yaani yeye hii ni fashion yake, popote anapoenda ni lazima avae hivyo.
Ni maamuzi tu, nimeamua mwenyewe, napenda basi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna comment moja nilisoma nikaambiwa huyu dada mwacheni tu akae kitovu wazi, lakini mshaurini avae nguo ya ndani. Ni kweli Yammy havai nguo ya ndani? Nizungumze tu. Waambie tu kweli.
Navaa jamani. He.
Wanasema unaonekana mpaka sehemu za naniliu.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Wewe ushawahi kuona?
Mimi sijawahi kuona. Mimi nimesoma comment.
Sasa sio kweli. Ni watu tu wanaamua kucomment lakini sio.
Okay, sawa. Tumefanya interview na rafiki yako wa karibu, naweza nikasema kwa sababu tumepata nafasi ya kuona naye mara mbili mara tatu. Namzungumzia huyu msanii mpya D-Voice. Akaweka wazi kuwa yeye ni mtu ambaye anaku appreciate sana kwenye kazi zako. Pia akasema anakupenda. Yaani ni mwanamke ambaye anatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Yaani una lipi la kuzungumza kwenye hili kwanza?
Ndo kasema hivyo?
Yes.
Mimi nampenda pia, siwezi kumchukia.
Na
Napenda na namshukuru kwa kunipenda.
unatamani pia na wewe kuingia naye kwenye mahusiano?
Sasa hayo ni mambo ya kukaa mwenyewe kujifikiria kama nitaamua niwe naye au nisiwe naye.
Lakini anatembea na Lulu Diva. Uhisi kama unaweza ukajitafutia.
Sasa ndio maana nimekwambia ni mambo ya kukaa na kujifikiria. Kwa hiyo nikiamua, nikiona
So you know about Lulu Diva, is it?
sijui, na mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia.
Okay. Sawa, kwa hujui kama ni kweli anatembea na Lulu Diva ama la.
Yeah, sijui, sifahamu.
Sawa. Lakini D-Voice ni mwanaume labda wa type yako ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano? Yes or no?
Mwanamume yeyote ni type yangu.
Kwa nini mwanaume yoyote?
Ili mradi tu ajue kunitunza, kunikea, yani ku take responsibility kama mwanaume.
Okay.
Yeah.
So on that unamaanisha kwamba Yammy yuko kwenye mahusiano na huyo mwanaume anamtake care Yammy, and that's why tunamwona Yammy kila siku anashine.
No. Sijasema nipo kwenye mahusiano, lakini nimesema mwanamume yeyote, yani ili mradi tu awe anajua kunitunza, kunijali, kunithamini, kunipenda vizuri basi.
Okay. Sawa sawa. Sawa, mimi Yammy niseme asante sana. Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana na yani I can't wait to perform there. Kwa hiyo wajiandae kwa show kali.